Karibu katika episode ya 6 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, hakikisha unagusa hicho pop up kinachocheza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Nikumbushe tu kwamba katika episode ya 5 tulivyokuwa tumekomea, Mwamba Lokhan alikuwa ameulizwa swali moja tu na bidada akimwambia kwamba ni kwa nini siku ile katika treni kulikuwa kuna abiria wengi sana, lakini wewe ukaja kunisaidia mimi peke yangu. Mwamba akashindwa chochote cha kuweza kujibu, ila akasema kwamba ni moyo wake tu ulimsukuma kuweza kumsaidia huyu bidada, ila hakuelewa sababu ni kwa nini hasa. Na bidada alipoweza kujibiwa jibu hilo, basi alijikuta mapigo yake ya moyo yanaanza kuongezeka, kana kwamba alishaanza kumwelewaga huyu jamaa. Lakini huku upande wa pili bwana mama akiwa yuko na mchungaji, mazoea yao yamekuwa ni makubwa sana. Mchungaji bana akawa amepitiwa, akawa amekunywa divai nyingi sana kutokea pale kanisani, akawa ameelewa kweli kweli, anachola baiskeli anaanza kuiendesha, jambo ambalo likawa linamchekesha sana huyu bibi, yani wakawa wanaenjoy sana hii company. Lakini mwisho wa siku akaweza kuitwa katika makao makuu hapa mbinguni na kuambiwa kwamba kwa nini mnakunywa pombe? Bi mtu alikuwa ametingwa, yani ajui atajibuje, yani akikumbuka jehanamu ilivyo anaona kwamba kimazingira ya ovyo ovyo hapo unaweza ukajikuta tena jehanamu. Lakini kwa wakati huo mume wake akawa anaingia, alifurahi na kuona kwamba amekuja mkombozi. Lakini Mwamba amekuja analalamika swala moja tu, kwa nini umpendi mama mkwe wako? Yani Mwamba amekuja kituo cha polisi lakini analeta maada za nyumbani. Hii kitu ikaanza kumstaajabisha sana huyu bibi na kuona kwamba huyu kijana isije ikawa hana upendo na mimi sasa hivi. Baada ya Mwamba kumtoa mke wake pale kituo cha polisi, basi moja kwa moja bibi akaanza kusema kwamba sijanywa pombe kwa kipindi chote ulichokuwa ukiumwa kitandani. Nikasema kama nikinywa pombe hata siku moja, nani ataweza kukujali wewe kipindi hicho ulikuwa unaumwa? Kwa nikaona leo nijaribu tu, tukapata kampani kidogo na mchungaji, tumekunywa sana. Hili ni kama fumbo fulani mama anaweza kuliangushia kwa Mwamba. Kumbuka kwamba mama ni mzalamo kiasi fulani. Mwamba aligundua kwamba hili ni povu tu ambalo bibi analitoa kutoka moyoni mwake. Basi mapema na alfajiri akawa ameamka ili aweze kumwandalia supu ili kutoa ile hangover ya pombe. Lakini bibi akasema kwamba niko tayari kujiandalia mimi mwenyewe, nataka nijijali mimi mwenyewe. Lakini mwisho wa siku nimetamani sana hata mama yako yule aweze kuja hapa nyumbani. Jamaa akasema kwamba mama alisema hatawahi kurudi tena hapa nyumbani kwa sababu wewe uliweza kukausha tu hata ukuweza kubakia kipindi kile amekuja. Hili neno lilimkela sana Iso, akamlamba kibao huyu dogo, akamwambia kuwa wewe dogo, wewe inaonekana akili zako zimeweza kupungua kutoka ulipokuwa kijana. Basi Iso akaandaa mtosi mzuri sana, kisha akawa anampelekea mama mkwe wake ili aweze kumwomba msamaha kwa ile siku kutokuwepo nyumbani. Lakini alipofika hapa akashangaa kwamba mama mtu ni kama alikuwa anagawagawa furniture za ndani. Ikabidi kuanza kumuuliza mama mkwe, mbona umetoa vitu vyote hapa ndani? Lakini mama mkwe akasema kwamba nimeuza vitu vyote hapa kwa sababu nataka nihamie kule kwenu. Huko duniani Mwamba Lokhane amezidi kunogewa tu, kila wakati anatamani kuja duniani na aka kabidada kwa sababu kina namna fulani hivi kanamfariji. Siku ya leo kakaa kamemshikilia jamaa huko kanaendelea kushikashika maua. Kuna hisia fulani zinaibuka baina yao ila hawawezi kusema. Lakini wakati huo Mwamba Lokjuni alikuwa amesimama kwa ghafla baada ya kuweza kumuona mtu fulani. Kila kitu kikasababisha aweze kuvutana na mwisho wa siku akajikuta amegongana kinamna fulani hivi, very romantic. Bidada anashindwa kuzungumza aliyo moyoni mwake, ni kama ameanza kumpenda huyu jamaa. Akawa ametengeneza kinamna fulani hivi kama vipete fulani hivi vya maua, kisha akamvisha Mwamba. Kinamna fulani kama alikuwa anaelezea hisia zake kwamba ameanza kumpenda jamaa. Waliporudi nyumbani mbinguni, mke mtu bana akaendelea kuzungumza hapa kwamba nimeweza kuzungumza na mamako, amesema atakuja kuishi hapa, kwa hiyo itakuwa ni jambo la furaha sana. Lakini Soma alikuwa akisikiliza kila kitu kinachoendelea, hakuwa na furaha kabisa. Lakini hata Mwamba hakufurahia kabisa mama yake kuja hapa. Bidada akaanza kujisikia wivu na alijua kabisa kwamba kwa kufanya hivyo ni kama anakuwa anakosea. Kesho yake mapema na alfajiri akaelekea kanisani kwenda kutubu kwa mchungaji. Lakini bidada wakati anarudi nyumbani, Hisu aliweza kuokota kipande kile ambacho kinaonesha ile pete iliyotengenezwa na majani, lakini hakujali sana kwa sababu siku ya leo alikuwa anaelekea kwenda kumpokea mama mtu, basi alikuwa anawaza hayo tu. Na kumbe leo kulikuwa kuna kikao cha mbingu nzima, basi watu wote wakawa wamekutanika katika eneo la mkutano. Kuna mtu mmoja katika comment aliandika kwamba ina maana hiyo mbingu ni ya Wakorea peke yake au? Bila shaka yote itakuwa kuna nchi tofauti tofauti, huenda na Waafrika wapo humu ndani. Hasa bana, kiongozi wa malaika alikuwa akitangaza sheria mpya kabisa katika mbingu na kusema kwamba kwa kutumia historia ya mema na mabaya uliokuwa umeyafanya kipindi ulipokuwa duniani, kama mema yako yatakuwa mengi, basi unaweza ukaomba jambo lolote na ukafanyiwa ukiwa hapa mbinguni, lakini kama mema yako yalikuwa ni machache, basi hayatotosheleza kwa wewe kufanyiwa mabadiliko fulani. Mfano halisi ukawa kwa huyu mzee ambaye alisema kwamba kama Elon Musk atakuja kufa, anahitaji kuwa mtoto wake Elon Musk, lakini pia kama Donald Trump atakuja kufa, basi anahitaji kuwa mkwe wake. Na huyo mtoto wa Donald Trump awe mwembamba kidogo, awe na vichuchu saa sita, lakini pia awe na kashepu kwa mbali kidogo, yani asiwe flat kana kwamba ni kama flat screen tu. Hasa malaika akakagua mema yake aliyokuwa ameyafanya huku duniani, akagundua kwamba hayatoshelezi kuweza kumpatia vitu hivyo vyote alivyoviomba. Kwa hiyo Mwamba akawa amekosa vyote. Yaani malaika akakagua haya mema ambayo Mwamba alikuwa ameyafanya, akasema labda ungetafuta mtu katika ukoo wa Clemence Mwandambo, nachoka mimi nachoka, huenda kule ungepata.
Mke, lakini kwa mema ulionayo kupata mtoto wa Donald Trump ni kipengele sana. Ikafika zamu ya mama mkwe wa huyu bibi anayefahamika kama Isok. Alipofika tu yeye akasema anahitaji maisha mazuri sana, lakini malaika akamtazama sana, akagundua kwamba huyu lazima anahitaji maisha magumu kwa kupambana ili aweze kuyapata hayo maisha mazuri. Ikabidi mwamba aweze kuwawahi malaika na kusema kwamba hapana jamani, hapana jamani, msimpe hayo maisha mazuri anayoyataka, hataki kabisa kupambana huyu mtu. Lakini yeye mama mtu alikuwa yuko tayari kabisa kupambana, anataka apate mafanikio, lakini mema yake hayatoshelezi. Kwa hiyo anatakiwa apambane sana kuyapata hayo maisha mazuri ambayo anayahitaji. Lakini kiongozi huyu wa malaika akasema kwamba tumekubali ombi lake huyu mwanamama la kupata maisha mazuri, lakini huku mbinguni hakuna sehemu ya kuhangaika. Kwa hiyo tutamrudisha duniani, atakwenda kuzaliwa upya, ila atapambana, na kama atakopo mwema na matendo yake atakopo mema, basi atakuja huku mbinguni na atakuwa na maisha mazuri sana. Japokuwa atakwenda kuzaliwa duniani, ila atakuwa hana kumbukumbu zozote zile kama amewahi kufika huku mbinguni. Kwa maisha yake atakuwa kama binadamu wengine wa kawaida, ila kama tu atakuwa mwema na hatakuwa anafanya mambo mabaya, basi atakuja kurudi mbinguni akiwa na maisha mazuri sana. Lakini mwamba Rock John hakuwa tayari kabisa kuona kwamba mamake atakwenda kupoteza kabisa kumbukumbu, lakini mke wake akawa anamfariji na kumwambia kwamba kwa sababu una safari za kwenda duniani utakuwa unamtembelea mamako na kwenda kumuona kila nyakati. Basi mwamba ndio hivyo bana, akawa anapoa kidogo. Lakini mama mtu wakati anaingia katika koti la mwamba, si ndio akakikuta kile kipete kilichotengenezwa na majani kinafanana sana na kile alichoweza kuona Isoma likiangusha. Hapa sasa pakaanza kuingia kichefuchefu hapa. Kwa leo mwamba Rock John akiwepo huku duniani alikuwa akitembea tembea katika mitaa, lakini ghafla tu akaweza kuonekana na yule mzee ambaye alikuwa amekabwa siku ya jana na bidada Aisoma. Akawa anamshukuru kwa kusema kwamba asante kwa kuweza kunisaidia siku ya jana rafiki yangu. Lakini alipojitambulisha kwamba yeye ni ofisa wa polisi anayefahamika kama Kang Jong Jun, basi alishangaa sana huyu jamaa na kuanza kujikuta tukana kwamba mudi yake imebadilika, na alimkumbuka wazi kwamba huyu ndiye mtu ambaye aliwahi kumtekaga mtoto mmoja mdogo, na akasema kwamba yule mtoto ulikuwa umemteka yuko wapi? Mzee Kang akashangaa kuona kwamba kumbe wewe ndio mwamba Rock Jun, sasa mbona bado wewe ni kijana bado? Jamaa akawa amemkunja na kusema kwamba yule mtoto ulikuwa umemteka yuko wapi? Yuko wapi? Jamaa akaanza kupiga makelele, jamani nisaidieni, nisaidieni. Ghafla tuko na watu wakawa wamekuja, akaweza kumsukuma mwamba huyu, na alipoweza kusukumwa akawa amejigonga kwenye gari na akawa kama vile anapoteza maisha. Na mzee moja kwa moja akaenda kumfuata mwamba Rock Jun na akaanza kumkaba hapo ili aweze kumalizia aweze kufa. Lakini wakati huo bidada Aisoma alipoweza kuona tukio hili akaenda kumnyenyua huyu mzee juu sana, na macho yake yalikuwa yamebadilika kama shetani. Lakini katika dakika hizo hizo malaika kutokea kule katika jehanamu wakawa wamefika eneo la tukio, kwa sababu bidada anachokifanya ni kinyume cha utaratibu. Mwamba akawa anamwambia bidada acha, kwa sababu utakwenda kuzuliwa sasa hivi. Ghafla tu kile kibelenge kutokea jehanamu kikawa kinakuja kwa spidi, na kumbe bidada alikuwa amemkaba sana yule jamaa mpaka jamaa akaweza kupoteza maisha. Na kwa kitendo cha mwamba Rock Juni kuweza kuambatana na bidada kuja duniani kutekeleza majukumu yake, hichi kitendo kikamsababisha jamaa aweze kustopishwa kuenda tena duniani. Kwa lugha nyepesi ni kama akawa amepewa tena suspension nyingine kuto kwenda kabisa duniani. Bidada alimwomba sana mwamba msamaha akisema kwamba mtu yeyote ambaye anajaribu kukuzuru ama kukufanyia jambo lolote baya, niko tayari kumfanyia kitu chochote kile. Maneno haya alikuwa akiyazungumza ni kama maneno ambayo kama hujaelewa basi wewe sio mtu mzima. Bibi huku nyumbani akakuta tena hawa wawili wanarudi pamoja. Nakumbuka kwamba kuna vipete aliweza kuviona vimetengenezwa na majani. Sasa leo ana kesi nzito. Bibi alitamani kuuliza, lakini namna alivyokuwa akimtazama mume wake alivyoonekana amechoka, ni kana kwamba ni mtu ambaye amepoteza kabisa matumaini, basi akajikuta anamezea kwa ndani. Moja kwa moja mwamba akawa ameelekea kulala. Kesho yake bibi Hisuku akaandaa chakula kizuri kwa ajili yao wote wawili. Kumbuka kwamba anajifanya kama vile Zuzu haelewi kinachoendelea, lakini katika jambo hili ameanza kushtuka kwamba kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia. Basi baada ya siku nzima kuweza kupita hivyo, Yang He alikuwa akianika shuka fulani hivi, lakini ghafla kuna mtu alikuwa amepita katika mitaa hii, kitu ambacho kikamsababisha Yang He mapigo yake ya moyo kuweza kuongezeka sana. Bidada Yang He akahisi kwamba huyu lazima atakuwepo ndio yule kiongozi wa malaika, ila ameamua kubadilisha sura ili aweze kunizuga nisimfuatilie tena, lakini bila shaka atakuwepo ndio huyu huyu. Kumbe bana alikuwepo ni mwamba mmoja ambaye amekuja kutafuta mtoto wake, anamtafuta kwa muda mrefu sana. Je, kama yuko mbinguni au la? Mwamba Rock John kutoka alipoweza kusimamishwa kazi amejikuta tu anazunguka zunguka huko mbinguni bila issue yoyote yule. Bidada naye akawa anashinda kando yake kila mara. Na mwamba anasema kwamba hawezi kabisa kumwambia Isuku kwamba ameweza kufukuzwa kazi kwa sababu anahofu kwamba bidada ataanza kumuuliza sababu ni nini, na kama akigundua kwamba alikuwa anashuka na Isoma huko duniani basi itakuwa kesi nyingine. Bidada alijikuta ni kama haya ya moyoni mwake anayaficha kwa muda mrefu. Siku ya leo akamwambia mwamba wazi kabisa kwamba nahisi nakupenda kabisa Rock John. Mwamba kwanza akachungulia pembeni, akaangalia kushoto na kulia kama kuna mtu ameweza kuwasikia haya wanayoyaongea. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba eti bidada anampenda. Hasa tukujua mwamba alikuwa amemjibu nini bidada, lakini bidada akawa anarudi nyumbani. Wakati huo anarudi, Yang He akawa ameweza kumuona. Lakini huyu bidada akasema kwamba ninahisi kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako na mwamba Rockhan. Kuna kitu gani? Lakini pia na penyewe hatukuoneshwa ni kitu gani ambacho bidada aliweza kujibiwa. Huku upande wa pili Hisoku yuko kama kawaida kwenye maombi. Hey Mungu, wewe bariki mahusiano yangu. Najua mapito yote tunayoyapitia yote ni changamoto tu, lakini mimi naamini tunapendana sana na mume wangu kiasi kikubwa sana. Lakini katikati ya maombi mwamba akaweza Kutokea kwa mbele akasema kwamba bana, nimefukuzwa kazi. Lakini huyu mwanamke akawa anacheka na kufurahi kweli kweli, hey, hongera kwa kufukuzwa kazi. Bibi akafunguka wazi kwa kusema kwamba hiyo itatosha kabisa kukuondoa wewe kwa yule Isoma ambaye kila wakati ulikuwa unatoka naye unaenda naye duniani ukijifanya kana kwamba mimi sijui. Lakini muda wa kurudi nyumbani ulipoweza kufika, Hisoma alikuwa anawatazama hawa wawili namna walivyokuwa anarudi. Bibi Hisoko alikuwa amemshikilia mwamba mkono anarudi naye kimahaba sana, akajikuta anajisikia wivu sana bidada. Lakini bidada Yang He akawa anamshangaa tu Isoma namna ambavyo ana act siku za hivi karibuni mpaka analia. Akamuuliza, je, kuna mtu ambaye unampenda? Lakini bidada hakuweza kujibu kitu chochote kile. Moja kwa moja Yang He ikabidi kuhitimisha na kusema kwamba kama unampenda Rock Jun basi acha kabisa kumpenda, yule ni mume wa mtu ujue. Historia inaonyesha kwamba kila mtu ambaye alikuwa akiingia katika njia ya Isuk basi Yang He alikuwa anahakikisha kwamba huyo mtu anamtawanya kabisa. Yaani Yang He alikuwa hayuko tayari kuona kwamba Isuku anaweza kulia katika maisha. Lakini naye upande wa pili mwamba japokuwa kinyonge hivyo hivyo, ila akaanza kumkatakataa bidada kila wakati anashinda peke yake peke yake hivi. Yaani kuna namna fulani hivi ni kama hawajapenda hili tukio, lakini yeye mwenyewe anajilazimisha tu. Sasa unadhani nini ambacho kitakwenda kujili huko mbele? Kumbuka kwamba tumebakiwa na vipande viwili tu tuweze kuhitimisha tamthilia hii. Nikumbushe kwamba wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe hakikisha unafanya hivyo, na wewe ambaye bado hujagusa alama ya kulike fanya hivyo mapema kabisa ili tuweze kwenda pamoja.